Kuna shida nyingi hapa, na mimi langu ni kwamba sheria ndio msema yote, na huyu gavana mbele ya sheria ni kama MENDE mbele ya trailer. Hana sauti mbele ya sheria. Asipotii sheria hana nguvu, akitii sheria ana nguvu. So sisi tutatumia sheria, na mambo ambayo tumeona hapa, hiyo miradi kidogo tumeona ni karibu shilingi bilioni 3 zimeharibiwa. Na hiyo kwa nchi kama hii ambayo watu wanahangaika na maisha na maisha yamekuwa magumu, na hizo pesa mkisikia tu sijui ma Eurobond, mnalipa maloni ya Eurobond, ndio hii pesa inaharibiwa hapa hii. So hatuwezi kuacha muumie, mnalipa loni kubwa ya ng'ambo, alafu wenye wanapatiwa nafasi ya kuwasaidia wanaharibu hizo pesa. Tunajua kwamba watu wa hapa wengi wamejenga magorofa Nairobi, na tukifanya audit, hatutafanya audit hapa peke yake, tutafanya audit tufuate hiyo pesa, kama iko Nairobi aitoe. Mimi langu ni moja, ukimeza mali ya wananchi, saa ile nyororo inakufikia, utatema hiyo mali na ulimi na meno yote itatoka.
People need services. We have a lot of challenges in Isiolo as far as service delivery is concerned, and I'm sure you will see today. But we cannot deny increment to Isiolo people simply the governor has refused to account for the budget. He should be held accountable, but not punishing Isiolo people. That is the concern and the point I wanted to drive home. So Senator Cherargei, whenever there is increment, I'm sure we are going to soon have the fourth generation formula in the Senate. I'll continue fighting for Isiolo people to get an increment. But the county and the assembly must be held accountable for the budget allocated to them. I thank you.